Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 7 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa ya kipaumbele, inaanza na habari inayosema washtakiwa wapiga makofi kwa faini mahakamani. Washtakiwa wapiga makofi kwa faini mahakamani. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ushindi wa Trump kibano kwa bara la Afrika. Hilo ni gazeti la Mwananchi inasema ushindi wa Trump kibano kwa bara la Afrika, arudi Ikulu kwa kishindo, akibwaga Kamala Harris tayari bunge la Seneti liko upande wake. Viongozi mbalimbali duniani watuma salamu za pongezi. Lakini wasiwasi watawala sera za Afrika, sera zake barani Afrika, wa Afrika wabakia wapata wasiwasi kutokana na sera za Donald Trump, na habari inayosema ushindi wa Trump kibano kwa Afrika. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini huduma za maji Dar es Salaam bado kizungumkuti. Huduma za maji Dar es Salaam bado kizungumkuti, sababu za nauli za boti Zanzibar kupanda. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ukurasa wa 12 inasema athari za mkono wa serikali kwenye safari ya ushirika. Athari za mkono wa serikali kwenye safari ya ushirika. Hiyo ni habari ukurasa wa 12 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kwenye gazeti la Dira asubuhi ya leo kuna habari kubwa ya kipaumbele, inaanza na habari inayosema ile mela ya kusanya bilioni 3.7 robo ya kwanza. Ile mela ya kusanya bilioni 3.7 robo ya kwanza. Hiyo ni habari ukurasa za gazeti lako la Majira. Lakini mgogoro wa wakulima na wafugaji tishio Lushoto. Mgogoro wa wakulima na wafugaji tishio Lushoto. Lakini bei ya rejareja kwa petroli dizeli da Tanga ya shuka. Lakini CCM kutumia fuara za Rais Samia uchaguzi serikali za mitaa. CCM kutumia fuara za Rais Samia uchaguzi serikali za mitaa. TARURA yataka mkandarasi aitwe awekwe kitimoto. TARURA yataka mkandarasi aitwe aweke kitimoto. Lakini Airtel Tanzania yapata mkurugenzi mtendaji mpya. Airtel Tanzania yapata mkurugenzi mtendaji mpya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini mkutano mkuu wa TEFU waanza Dar es Salaam. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kurasa za mbele inaandika Rais Samia apongezwa nishati na usafirishaji. Rais Samia apongezwa nishati na usafirishaji. Lakini TANESCO yaagizwa kupitia gharama za umeme vijijini. TANESCO yaagizwa kupitia gharama za umeme vijijini. Lakini bado kuna habari ya kimataifa, Trump washinda kwa kishindo. Hiyo ni habari ya kimataifa inasema Trump washinda kwa kishindo, Hamas ya mtenga Trump. Lakini waziri wa ulinzi afutwa kazi ya Israel. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, upate nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa mbele inaanza na habari inayosema TRC hakuna tatizo la umeme treni ya SGR. Hiyo ni habari kurasa wa 7 inasema TRC hakuna tatizo la umeme SGR. Lakini mkulima auawa kwa fumanizi. Mkulima auawa kwa fumanizi. Hiyo ni habari ukurasa wa 20 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini habari kubwa ni benki ya ushirika ruksa mikoa yote. Benki ya ushirika ruksa mikoa yote. BOT ya ruhusu ifanye biashara ya benki. Taasisi mbili za fedha za badili majina. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 inasema benki ya ushirika ruksa mikoa yote. BOT ya ruhusu ifanye biashara ya benki. Taasisi mbili za fedha za badili majina. Lakini Mwigulu ahimiza mradi wa Kinywe Mahenge. Mwigulu ahimiza mradi wa Kinywe Mahenge. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Na serikali yazalisha ajira zaidi ya 600,000 miezi 6. Serikali yazalisha ajira zaidi ya 600,000 kwa miezi 6. Lakini CCM kutumia fuara kampeni uchaguzi serikali za mitaa. CCM kutumia 4R kampeni ya uchaguzi serikali za mitaa. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini mazingira ya biashara boreshaji uzalishaji bidhaa juu. Mazingira ya biashara ya uboreshaji uzalishaji bidhaa juu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani kwenye asubuhi ya leo. Tuna habari la Habari Leo inaanza na habari inasema kocha Fountain Gate aomba radhi.
Kocha wa Fountain Gate yaomba radhi, nini kilichomsibu? Basi ukurasa wa 23 ndio gazeti lako linaendelea kwa kina. Lakini Simba yaishusha Yanga. Ni vita vya kuongoza ligi, Simba sasa ishusha Yanga. Yanga yapania kubaki kileleni. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la habari leo. Yanga yapania kubaki kileleni. Msuva Kapombe aishi waitwa Stars. Msuva Kapombe aishi waitwa Stars. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la habari leo kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenye asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema hii sasa itakuwaje. Hilo ni gazeti la michezo. Gazeti la Mwanaspoti linasema hii sasa itakuwaje. Jobu Koplo Baka Tabora yapiga mkwara. Jobu Koplo Baka Tabora yapiga mkwara. Lakini Msuva Kapombe kimkakati Stars. Msuva na Kapombe kimkakati Stars. Lakini kuna maswali ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti nasema kuna maswali au ashikiki Simba kileleni, na swali inauliza kuna swali au ashikiki Simba kileleni ni baada ya kumtandika KMC goli 4-0 kwenye uwanja wake wa nyumbani. Lakini bwana kuna mbio za mende. Ile bwana nasema bwana kuna mbio za mende. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe asubuhi ya leo linaandika Singida Big Stars yatangaza bodi ya wakurugenzi. Singida Big Stars yatangaza bodi ya wakurugenzi akiwemo Fatema Dewji pamoja na Salah. Huyo ni Fatuma Dewji mdogo wake na mmiliki wa timu ya Simba Sport Club Mohamed Dewji, lakini Salah naye akiwa ni mdogo wake na GSM. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Sasa hawa wao wamiliki wa wakurugenzi wa timu ya Singida Big Stars. Lakini Simba ya irarua KMC sebuleni kwake. Simba ya irarua KMC sebuleni kwake. Ya chumpa hadi kileleni ligi kuu NBC. Ya chumpa hadi kileleni NBC. Lakini Yanga hasira zote kwa Tabora United. Yanga yapeleka hasira zote kwa Tabora United, huku Kamondi arejeshwa Stars, Msuva naye ndani. Kapombe arejeshwa Stars, Msuva naye ndani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Uelekeo, tuangazie kwenye gazeti lako la Majira lenye kwenye michezo linaandika Simba ya paa kileleni ligi kuu NBC Tanzania. Simba ya paa kileleni ligi kuu NBC Tanzania yaipiga 4 goli 4 4G KMC Ahoua azidi kutoa majibu ya ligi kuu. Lakini Yanga ya kuikaribisha Mashujaa leo Azam Complex. Bado kuna habari inayosema 26 waitwa Stars kuikabili Ethiopia na Guinea. 26 waitwa Stars kuikabili Ethiopia na Guinea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Majira kwenye kurasa za michezo tunatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.